Songea TV.
Karibuni Pori la Akiba Liparamba. Pori hili liko mkoa wa Ruvuma, liko wilaya ya Nyasa na Mbinga. Kwa hiyo kwenye pori hili kuna wanyama wakubwa, kuna wanyama wadogo pia. Kuna vivutio vingine kama mito, kuna maporomoko ya maji. Kwa upande wa wanyama kuna pofu, tandala, parahara, kuro, tuna nyati, tuna tembo, tuna pundamilia, tuna simba, chui, fisi, mbweha, tuna kiboko, mamba, tuna ndege wa aina tofauti kama kanga, tunao coal bustard, tunao fundi chuma, hamerkop, tuna nyoka pia, wako cobras, wako nyoka jamii ya mamba. Tuna maporomoko ya maji yanaitwa Nakatuta. Tuna sehemu pia za kufanya rock climbing. Kuna mawe makubwa ndani ya hifadhi. Kuna bwawa la kuweza kufanya sport fishing. Kuna rocks garden zipo, sehemu ya kufanya sunbathing. Uoto wa asili ni miombo. Ndani ya hifadhi kuna mti pia unaitwa kitereka, ambao ule mti tuseme ule mti ukikauka, ukikatwa ukikauka, baada ya muda unabadilika kuwa jiwe. Lakini pia kuna miti ambayo hizo ni climbers, ziko kama jamii ya kambakamba hivi. Hiyo miti ukikata inatoa maji ya kutosha tu ambako mtu unaweza ukanywa hata ukakata kiu kabisa. Anaweza hata ukaweka kwenye chupa ukajaza maji. Hiyo miti inapatikana Liparamba. Pori la Akiba Liparamba lilianza mwaka 2000, na neno Liparamba maana yake ni kwanza ni neno la Kimatengo ambao ndio wakazi wanaoishi huku wa Matengo. Kwa hiyo neno hili maana yake ni Liparama, ambao maana yake ni cliff spring ama mbuzi mawe. Pori hili kama nilivyosema hapo awali kuna tembo. Tembo wa Liparamba ni tunasema ni refugees elephants. Huwa wanatoka Msumbiji wanahamia Liparamba. Kuanzia mwezi wa 3 huwa ndo tembo wanaingia kwa wingi. Kufika mwezi wa 7 wanaweza kutoka wachache wachache, wa 9, wa 10 wanabaki wachache tu ndani ya hifadhi. Lakini wanakuwa na wakwenda na wakurudi. Na wakati mwingine kule Msumbiji kama wakiwa wamepigwa pigwa sana au wamesumbuliwa, kwa hiyo wakiingia hifadhini hawatoki. Wanaweza wakakaa labda miaka miwili mitatu, tembo hawatoki kwenda kurudi Msumbiji. Kwa hiyo hapa ni sehemu yao salama ya kuishi. Pori la Akiba Liparamba pia kuna alishawahi kuonekana simba mweupe, na simba mweupe sio kitu cha ajabu kwa sababu mnyama yeyote hata binadamu anaweza kuwa mweupe kwa maana ya albinism, albino. Ile wanasema ni defect kwenye gene za kutengeneza melanin. Kwa hiyo inatokea pia kuna simba weupe wanaweza kutokea, wanaweza wakatokea twiga weupe. Mto huu unaitwa Mto Lumeme. Huu mto unamwaga maji yake kwenye mto Ruvuma na huko upande wa kaskazini wa hifadhi. Hifadhini tuna mito mitatu mikubwa, kwa maana ya mto wa Lumeme, kuna mto wa Lunyele, yote inaingia kwenye mto Ruvuma. Kwa hiyo inachangia maji kiasi kikubwa, na huu mto una flow mwaka mzima. Kwenye mto huu kama unavyoona kwa mbele kidogo pale kuna sehemu ambayo imetulia na ni nzuri, huwa inatumiwa kwa ajili ya kuogelea. Kwa hiyo watalii pia wanaweza kufanya hapa swimming, sport fishing inaweza likafanyika pia. Hili eneo linaitwa Namakunguru, ni makutano ya mto Ruvuma na mto Namakunguru. Na lile jiwe pale kama mnavyoliona liko pembeni kabisa ya mto Ruvuma, na ile ni eneo zuri kwa ajili ya rock climbing. Kwa hiyo ile ni eneo zuri tu. Lile jiwe linakadiriwa kuwa na mita 70. Huu mti unaitwa mtetereka. Huu mti ukikauka, ukianguka, kwa mfano hapa baadaye ukikauka unageuka kuwa jiwe. Kwa hiyo tuseme katika hifadhi hii yote huu mti ndio unapatikana kwa wingi katika eneo hili hapa la Nakatuta. Huu mti unaitwa mtetereka, ndio huu hapa. Huu mti ukikauka baadaye unageuka kuwa jiwe baada ya muda fulani, baada ya miaka kadhaa. Huu mti unapatikana hapa hifadhini, unapatikana sana. Kwa unaona huu hapa, huu hapa, iko mingi hapa hifadhini, ule pale ndio mti huu. Unaona ile miti yote ambayo sasa hivi hapa kama imetawala tuseme eneo hili ndio aina hii.
Kwa hiyo yote ndio aina hii.
Huu mti Kiukata unatoa maji, lakini kuna namna ya kukata. Unatoa maji mengi tu ambayo yanatosha ya kunywa na kukata kiu kabisa. Hii utoe maji, au kati tu hivi, kata tu sehemu moja hapa maji hayatoki. Kwa hiyo nakata hapa, alafu nakata na hapo, nachukua kipisi cha katikati. Ukining'iniza hivi, unakunywa maji ya kutosha, tuna ni maji mazuri. Mti huu unapatikana hifadhi ya Liparamba, eneo hili hapa na Katuta, lakini pia kuna eneo moja inaitwa Ilung'ombe. Huu mti upo kwa kiasi kikubwa unapatikana pia pale. Eneo hili linaitwa Mkuyu. Eneo hili kiasi kama unavyoona kiasi kubwa ni miamba, na pale chini kuna bwawa utaona. Hapo unaweza ukaona ni mfano wa ramani ya Afrika. Hii miamba ni maji yametengeneza hiyo ramani. Yaani hapa ni miamba na maji yalipopita akatengeneza hiyo ramani. Na ukiangalia vizuri utaona sehemu ya kusini mwa Afrika. Ukiangalia vizuri pale utaona ilivyojikata kama nchi ya Msumbiji pale kabisa. Na kule upande wa kulia kule utaona kabisa Somalia ilivyojikata pale. Lakini ukiona upande huu wa kushoto utaona nchi ya Gaboni pale ilivyojikata. Kwa hiyo ukifuatilia hii nani hapa? Hii picha na ukachukua ramani ya Afrika, wewe angalia Somalia ilivyojikata, angalia Gaboni, angalia Egypt kule juu, na hapa chini angalia Msumbiji. Kwa hiyo hii ni ramani kabisa ya Afrika. Lakini imejitengeneza yenyewe, maji yalivyopita kwenye miamba basi ikajitengeneza. Iko ndani ya hifadhi ya Liparamba. Na hii sehemu pia ni nzuri kama unavyoona, ni sehemu safi kwanza. Kule kwenye miamba ni kweupe, ni safi, ni sehemu nzuri kufanya sunbathing. Kwa wale ambao wanapenda kujianika kwenye jua, basi hii ni sehemu nzuri tu.
Tupo katika pori la akiba la Liparamba. Sehemu hii ni sehemu ya miamba, na mwamba huo ukiangalia kama hapa unaona ramani ya Afrika, yani maji ndio yamesababisha ramani. Hiki ni kimoja cha kivutio kinachopatikana katika mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo karibuni sana. Nikiwa katika pori la akiba la Liparamba, nimetembelea pia na maporomoko ya mto Ruvuma. Ni sehemu mzuri sana, ni sehemu ya kutalii, ni sehemu mzuri sana, kwa hivyo karibuni.
Mgeni anapopata nafasi ya kufika katika pori la akiba la Liparamba, pia anaweza akapata fursa ya kutembelea bwawa la Mkuyu ambalo linapatikana pembezoni mwa kingo za mto Mkuyu. Bwawa hili lina ukubwa wa wastani ambao linaweza likafanya shughuli mbalimbali za kitalii kama sport fishing au uvuvi wa kitalii ambao mtalii anapata nafasi ya kuvua samaki, kuangalia pamoja na kumrudisha ndani ya maji. Lakini pia watalii wanaweza kupata nafasi ya kufanya sunbathing hasa katika miamba ambayo imezunguka bwawa hili. Lakini pia mtalii anaweza akapata nafasi pia ya kuogelea kwa sababu tunaruhusu kuogelea, lakini kwa tahadhari yake mwenyewe. Kwa siku zijazo tunategemea labda tunaweza tukafanya utalii wa kutumia canoeing au maboti ya kisasa ambapo mgeni atapata fursa ya kutumia boti hizo kuzunguka katika bwawa hili. Moja ya kivutio cha mwisho kabisa kinachopatikana katika pori la akiba la Liparamba ni ndege aina ya Koliba bustard au kwa Kiswahili inajulikana kama mbawala. Mbawala ni ndege wa tofauti ambaye anapatikana katika nchi yetu, lakini ni moja ya ndege ambayo tunamtumia kama icon au alama ya nchi yetu, kama ilivyo kwa mnyama ambaye tunamtumia mnyama twiga. Utofauti wake wa ndege aina ya Koliba bustard ni ukubwa, kwa sababu ndio ndege mkubwa pekee ambaye ana uwezo wa kuruka. Ndege huyu ana uwezo wa kufikisha mpaka uzito wa kilo 16 maximum, lakini inategemeana na aina mbalimbali, kwa sababu wako aina mbalimbali kuanzia wakubwa mpaka wadogo. Kwa hiyo ni moja ya aina ya ndege ambaye tunampata katika pori la akiba Liparamba. Lakini ndege huyo kwa nchi ya Tanzania ni ndege pekee ambaye anachinjwa kwa kibali kinachoombwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hicho ndio sababu inampa ndege huyo kuwa sababu kubwa ya kuwa ndege wa taifa.